Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ikiwa tuko sehemu ya Lamu, tumekuja hapa, lililotuleta ni kilio cha ndugu zetu Wandau, kwa sababu kwa changamoto kubwa ambao kwamba inao wakabili sasa hivi kwa ukosefu wa maji. Walilahi alhamdu, Al-Yatim Project Group tumeweza kufika Lamu kwa lengo la kuwafikishia ndugu zetu familia ziliyoko Lamu, familia zaidi ya 250 ili waweze kupata maji. Na amana kama hii yatoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu awanusuru kama walivyojitokeza wao kuwahifadhi ndugu zao, na wao wahifadhike popote pale walipo, kwa kila mmoja kwa chake alichokitoa kwa grupu kama hii ya Majmuatul Mu'tasimin. Hapa niko na ndugu yangu ambaye kwamba ni mkaazi yeye na mzaliwa wa sehemu ya Ndau. Niko naye Lamu, ambapo kwamba tutashirikiana na yeye kwa safari yetu hii kufikia mpaka sehemu ya Ndau kwa kufikisha maji, kwa sababu maji yanapatikana sehemu ya Kizingitini ama Roma kwa lugha nyingine, na kisha yaweze kufikishwa sehemu ya Ndau. Hapa namkaribisha atupe maneno mawili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Zuhair Muhammad Yusuf. Mimi ni mtu wa kutoka Ndau. Ama kwa hakika ulimwengu mzima unajua changamoto ambazo kwamba zimetufikia pale kisiwani kwetu Ndau, ambazo kwamba ni ukosefu wa maji. Alhamdulillah, ndugu zetu Majmua Mu'tasimin wamejitolea kwa kuona tunavyosumbuka kama watu wa Ndau kuja kutusaidia kutuletea na sisi maji. Letu kubwa hatuna la zaidi la kuombea ila Mwenyezi Mungu awazidishie kwa hili walilotufikishia. Ni shukrani kubwa kwa watu wa Ndau kwa hili walilotufanyia kuliko kutufanyia jambo lingine lolote. Kwa haya machache, shukran wa jazakallahu khairan.
Amin ya Rabbi, amin. Shukurani ameanza kuitoa akiwa sehemu ya Lamu, bali sitoshe tukifikisha maji na mengine tutazungumza huko. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao.
Nyayo macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Leo Al-Yatim Project Group kwa mara nyingine tena imeweza kufika katika kaunti ya Lamu, kisiwa cha Ndau. Tumeweza kufikisha amana ya maji kutoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin. Allah awajaze kila la kheri kuweza kuwakumbuka ndugu zenu Waislamu kama hawa, na sisi tulioko hapa tuliofika sehemu kama hii tumeweza kumwakilisha Sheikh Muhammad Abdi Obo ambao ni CEO wa Al-Yatim Project Group. Allah amhifadhi na amlinde kwa kila shari. Tuko na mmoja kati ya wanakijiji ataweza kutupa shukrani. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Imam Said Maalim. Mimi ni mzaliwa wa Ndau na ni mkazi wa Ndau na nafanya kazi ya da'wa katika Ndau, kusomesha madrasa na mambo ya msikiti. Na walhamdulillah ni mushkila ambao kwamba tuko nao kwa muda mrefu, lakini bado tusubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuwashukuru ndugu zetu wahisani wengi ambao kwamba wametusaidia katika suala kama hili. Mwenyezi Mungu atawajaze kheri. Na hivi sasa nazungumza kwa niaba ya Al-Yatim ambao wamefika hapa kwetu Ndau na wamekuja kutuletea msaada wa haya maji, na tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri, awakundulie katika maisha yao, awape umri mrefu katika kufanya yale ya kheri mengi ambayo kwamba wanayofanya. Tuwashukuru sana, tuwashukuru sana na tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili walilofanya ni jambo kubwa sana, kwa sababu katika aina ya sadaka zote hakuna sadaka ambayo kwamba ni muhimu zaidi kuliko maji, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, afdalu sadaqa saqyul ma. Kwa hivyo, kwa vile wao wametufikiria sisi kama ndugu zao, kama Waislamu wenzao, kama binadamu wenzao, na wao tuwaombea Mwenyezi Mungu hapa duniani awafanyie mazuri, na akhera inshallah Mwenyezi Mungu aende akawanose katika mito ya Kauthar ya peponi ya Rabbal Alamin. Tuwashukuru kwa jumla, wa jazakumullahu kulla khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, amin, amin. Ikiwa ni trip ya kwanza tulioleta maji ambayo ni geleni 300, ikiwa tunangoja tena trip mbili tuweze kukamilisha geleni 900, zote zikiwafikia wanakijiji wa Ndau. Al-Yatim kauli mbiu ni ile ile, leo tuko, kesho hatuko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ameamulia wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunashukuru sana kwa shirika hili Al-Yatim Kupitia kwa Chairman Mohamed Obo. Tunashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Sheri Jal, ni village elder kwa upande wa mjini. Kwa hivyo nawakilisha watu wangu wote kwa jumla. Tunashukuru sana. Kama alivyosema Mtume sallam kwamba hakuna sadaka bora. Sadaka ziko nyingi duniani, lakini hakuna sadaka bora kama ya sadaka ya maji. Kwa hivyo hii ni shukurani kubwa sana sana sana. Na yeye Mwenyezi Mungu atambariki kupitia na grupu yake. Kwa hiyo sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuombea dua. Mwenyezi Mungu aibariki grupu yake kupitia kwake. Asante sana. Kwa hivyo karibuni sana sana sana. Salamu zangu hizi muzifikishe panapohusika kwa niaba ya kijiji cha Ndau.
Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima. Na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Al-Yatim Project Group, ikiwa leo ni siku ya pili kuweza kuleta maji haya katika kijiji ama kisiwa cha Ndau. Leo tumekuja na jahazi hii upande wa pili. Siku ya kwanza tulipeleka pale jeti, watu wa saidi moja ya kisiwa cha Ndau wakaenda kuchukua, na leo tumekuja upande wa pili, wenyeji wamekuja kuchukua maji. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyoona shida ya maji ni kubwa sana, watu wanalilia sana shida ya maji. Kwa hivyo tuzidi kuwakumbuka na tuzidi kuangalia Waislamu wenzetu kwa tatizo hili tuweze kuwasaidia, na kama miezi mitukufu inayokuja Shaaban huu tuko na Ramadhan, basi tuweze kuwakumbuka ndugu zetu katika imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima. Na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe Ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wapendwa wa Al-Yatim na wafuatiliaji wa Al-Yatim, leo ikiwa ni siku ya mwisho ama mara ya mwisho kuweza kupeana maji katika kisiwa cha Ndau. Ndugu wapendwa, kwa hakika mnavyoona shida kama hii, na sisi tuko hapa tukiwa mashahidi, tumeweza kushuhudia shida kama hii ya maji katika kisiwa cha Ndau. Wakafa billahi shahida. Ndugu wapendwa, hakika ndugu zetu wana shida kubwa ya maji, na kwa amana kama hii waliofikiwa nayo kutoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin, kwa hakika mmefanya jambo kubwa mno, kwa sababu kisiwa kama hichi kulikuwa na shida shida shida, kama mnavyoona shida kubwa ya maji. Kwa amana yenu kama hii, Allah awajaze kila la kheri, Allah awafungulie milango ya kheri, Allah awaepushie kila la shari, Allah awahifadhi nyinyi na famili zenu na wote watakaokuwa ni sababu ya kufikishwa amana kama hii ama wasila wa kufikisha amana kama hii. Allah pia awahifadhi, ikiwa ni mojawapo ni shekhe wetu ama CEO wa Al-Yatim Project Group Sheikh Muhammad Abdi Obo. Allah amuhifadhi aweze kuzidi kufanya khairat kama hizi. Kwa hakika wanakisiwa wamefurahi mno hadi ya kuwa jana ikiwa katika msikiti wameweza kutoa dua haswa kwa amana kama hii waliofikisha ndugu zanguni Majmuatul Mu'tasimin, dua kama zile ziweze kuwafikia. Na pia ni mwezi wa Shaaban na mwezi unaofuata ni mwezi wa Ramadhan, ndugu zetu watahitaji mno maji ama misaada ya maji kama hii. Kwa hivyo tuweze kuwakumbuka ndugu zetu Waislam ili na Allah atuweze kutukumbuka na sisi inshallah. Kwa hapa tuliofikia twasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, bila kusahau kauli mbiu ya Al-Yatim ni ile ile, leo tuko kesho hatuko.
Ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri
Yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola